Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala, kama tulivyoahidi kumjibu Hamza Issa na alivyoomba kujibiwa, ndio twamjibu hivi sasa. Kwa hiyo ndio mwanzo wa kumjibu video yake aliyoiweka internet tarehe 26 mwezi wa 11 2016. Msikilize.
Yametokea mambo mengi sana mpaka vyombo vya habari vimeandika, kila watu waandishi wameandika kadiri vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewawezesha kuandika. Ilipelekea mpaka tukaenda kwenye vyombo mbalimbali, tumeonana na Shekhe wa mkoa, Shekhe Alhadi hafidhahullah, pamoja na mashekhe wengine, tukazungumzia swala hili. Mwisho wa siku ikanibidi nije mbele yenu Waislamu kupitia TV Imani na Radio Imani kwa ajili ya kueleza kile kilichotokea pamoja na kuwaomba radhi Waislamu juu ya matamshi yale ambayo nilikuwa nikiyatumia wakati niko kanisani. Kwa hivyo hiki kilikuwa ni kipindi kwa sababu hatukwenda kanisani kwa bahati mbaya, bali tulikwenda kanisani kwa sababu ni wakati wa sisi kufanya hivyo. Lakini kwa bahati mbaya sana nilifanya hivyo kabla sijatoa elimu kwa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo lile jambo lililofanyika, mlikuwa na haki kabisa ya kulalamika na kujisikia vibaya juu ya yale ambayo nimeyafanya. Ndio maana nimekuwa mwepesi sana wa kuwaomba radhi Waislamu kwa kufanya vitu ambavyo sikuwaandaa kisaikolojia juu ya kile kitu kilichofanyika. Na ndio maana imebidi sasa katika mfululizo wa darasa zetu hizi tuandae mada maalum kama mbili au tatu za kuhusiana na kwa nini mimi nilifanya vile. Sasa mada yetu ya leo tutataka kujadili au tutazungumzia kwamba huu ni wakati wa kufanya sulhu na Rum. Mada yetu ya leo tutazungumza huu ni wakati wa kufanya sulhu na Rum. Rum maana yake nini? Wakristo halisi. Sasa leo tutajifunza Rum ni nani katika Qur'an. Iko surati Rum katika Qur'an, sura ya 30. Ni sura Rum ambayo tutawajua Rum ni akina nani. Lakini pia tutaelewa maana ya ile aya ambayo tumekuwa tukiisoma mara kwa mara ambayo inapatikana katika Surati Al-Maida aya nambari 82. Ndiyo sura au aya ambayo tumekuwa tukiitumia mara kwa mara juu ya masala haya ambayo yanayohusiana na masala yanayohusu ushirikiano wa Waislamu na Wakristo, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara dhalika bi anna minhum kisisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tajidanna akrabahum, na utawakuta walio karibu yao, mawadda, walio karibu na wenye mapenzi, lilladhina amanu, kwa wale walioamini ambao ni sisi Waislamu, alladhina qalu inna naswara, wale wanaosema sisi ni Wakristo. Dhalika bi anna minhum kisisina, hayo ni kwa sababu wako miongoni mwa makasisi wao wa ruhbana na washirika wao au waumini wao, wa annahum la yastakbiruna, ya kwamba hawana kiburi pindi wanaposomewa maneno ya Allah tabaraka wa taala, ni wenye kuyafata na kuyasikia.
Kwa hivyo tumekuwa tukizungumzia aya hii mara kwa mara, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba kuna kundi katika makundi ya Kikristo ambalo tuna ukaribu na wanatupenda, wana mahusiano mazuri kama mahusiano ya mume na mke. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia neno mawadda? Kwa sababu mawadda ni kitu kinachopatikana katika ndoa, katika mapenzi ya baina ya mume na mke. Inakuwaje leo Allah Tabaraka wa Taala ahusanishe mahusiano ya Muislamu na Mkristo sawasawa na mapenzi ya mume na mke? Haya ndiyo ambayo tunataka tuyazungumze. Nini kilitokea katika kipindi hiki mpaka aya hizi zinashuka? Lakini pia ipo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Sunan ya Abu Daud, ni hadithi ya 4292 ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, satusalihuna Rum sulhan amina, nyinyi Waislamu mtafanya sulhu. Na kipindi kinachozungumzwa hapa ni kipindi cha akhiru zaman, kipindi cha zama za mwisho, ambacho ndio hiki kipindi ambacho tumekuwa tukikielimisha kwamba sisi tutafanya sulhu pamoja na Rum, sulhan amina, sulhu ambayo imekuwa ni nzuri kabisa. Kwa hivyo ni maagizo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi Waislamu itafika kipindi ambacho tutakuja kufanya sulhu, makubaliano na ushirikiano pamoja na Rum. Rum ni akina nani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuweze kushirikiana nao. Kwa hiyo kwa kufuata maagizo haya na aya hizi na zingine ambazo tutaendelea kuzisoma na kuzifafanua, pamoja na hadithi hii ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo chanzo cha mimi kuonekana katika makanisa. Sasa nitakuja kueleza, au ndio maana ya darasa letu, kwamba Rum ni nani na kwa nini mimi nilikwenda kule. Kwa hivyo darasa letu hili tutazungumzia hasa watu wafahamu Rum ni nani kwa mujibu wa aya ambazo zinazopatikana katika surati Rum.
Natumai kila mmoja ameshamsikiliza madai yake Hamza Issa. Kwa hiyo insha Allahu Taala, kwa mujibu wa hayo aliyoyazungumza, eti kwenda kanisani haikuwa bahati mbaya, eti kuomba radhi hiyo siku aliyokutana na shekhe wa mkoa Alhadi Musa Salum, ameomba radhi kwa kuwa hakuwaandaa watu kisaikolojia. Kauli hizi zathibitisha kwamba Hamza Issa bado ana msimamo wake ule ule wa hapo awali, na mimi binafsi nasikitika sana kwa wale ambao waliompigia debe. Nitasema kumpigia debe maana ilikuwa sipelekwe redio Imani au TV Imani. Labda wangekuwa wampeleka huko, ilikuwa ni kwenda kuyakunjua ya uwazi kuhusu madai yake, hapo wakimfahamisha upotofu aliokuwa nao. Ama kuhusu aya aliyoisoma, amesema wala tajidanna akrabuhum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Hamza Issa, tunaomba uelewe kwamba aya hii Yawahusu manaswara na haiwahusu Wakristo. Ama kuhusu vipi yawahusu manaswara, tunaomba uelewe kwamba enzi za Nabii Isa hakuweko Mkristo, walikuweko manaswara. Hii ndiyo sababu iliyopelekea aya kuteremka kuwaita manaswara, maana mitume wote wapo katika mila moja, ila wamekuja kwa enzi tofauti na kila mmoja akiwa na special mission yake. Wakristo sio naswara, maana alianzisha Ukristo ni yule wanayemuita Paulo. Kwa hiyo tunakuomba urejee vizuri hawa kina Mazinge na wengineo wengi waliozungumzia wapi ulikoanzia Ukristo. Kwa hiyo hawa sio waliozungumzwa ndani ya aya hii. Haya, tujalie pengine ukawapata watu watakupigia debe tena kwamba manaswara ni hawa. Tunakueleza kwamba aya hii hata kama tutaashumu kwamba hawa ndio manaswara waliotajwa, tunaomba utambue kwamba ayati ndani ya Qur'ani huwa haziwi hivi hivi, zinakwenda na vitu vingine na aya nyingine au na hadithi kwa ajili ya kuifafanua. Aya hii siyo mutlaq kwamba mtu akiwa ni naswara tayari ameongoka. Hapana, aya hii ni mukayyad na aya nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna bih, hatotokeza yeyote katika ahlul kitab, yani manaswara na mayahudi, illa la yu'minanna bih, isipokuwa atamuamini Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna bih qabla mauti. Aya ndio ilivyotueleza kwamba hatofariki yeyote katika manaswara au ahli alkitab watao kuwa waingia katika hiyo aya uliyoisoma, wala tajidanna akrabahum mawaddatan lilladhina amanu, ni lazima atakuwa ni muumini wa kuamini kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mtume wa mwisho na ametumwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuachieve nubuwa mission. Hilo ndio jawabu ambalo ninalokupatia kuhusu aya hii. Aya siyo mutlaka, ni mukayyad. Naamini hujui, huelewi nini maana ya mutlaka na mukayyad. Hilo siyo langu. Nilikuwa nimeshakuashiria wazi kinagaubaga kwamba ombi uliloliomba kwa shehe wa mkoa wakusaidie, niliashiria katika clips zilizotangulia kwamba usaidiwe uende kusoma, lakini bahati mbaya waliokuwa na wewe hawakujua yaliyoko moyoni kwako.
Hivi tena umeibuka hata kabla ya kwenda kusoma. Kwa hiyo hiyo sio langu, ni lako. Mimi nitaendelea kukujibu hoja ulizokuwa nazo. Kwa hiyo hoja hii tuna sita nayo, tunaomba msikilizaji yeyote aendelee kutufuatilia. Tunakoma na hoja hii, tutaingia kwenye hoja ya pili yake. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.